Nakwenda kwa Mheshimiwa Catherine Valentine Magige, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Rais alipowahutubia wananchi wa mkoa wa Arusha mwaka 2010, pamoja na mambo mengine, aliuagiza uongozi wa mkoa na halmashauri ya wilaya ya Arusha kuandaa District Water Master Plan ili serikali iweze kutenga fedha za utekelezaji wa mpango huo. Je, agizo hilo la Mheshimiwa Rais limefikia wapi kiutekelezaji? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Waziri Mkuu na Naibu Waziri Wizara ya Maji Amos Makalla anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Catherine Valentine Magige, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha agizo la Mheshimiwa Rais linatekelezwa, halmashauri katika mwaka 2013 iliwasilisha bajeti ya shilingi milioni 300 katika Wizara ya Maji ili kupata fedha zitakazowezesha kuandaa District Water Master Plan. Hata hivyo, fedha zilizoombwa hazikuweza kupatikana kutokana na ufinyu wa bajeti. Wizara ya Maji imepanga kuandaa master plan kwa halmashauri zote katika bajeti ya mwaka 2015-16 ambapo zitatumika shilingi milioni 400 katika kazi hiyo. Hivyo halmashauri ya Arusha ni miongoni mwa halmashauri zitakazoandaliwa master plan kwa ajili ya maji katika wilaya. Hivyo azma ya serikali ni kuhakikisha kazi hiyo inatekelezwa na kukamilika ili kuondolea adha ya maji wananchi wa maeneo hayo. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyoelezwa katika sehemu A ya jibu hili, kutofanyika kwa wakati kwa kazi hiyo kulitokana na kutopatikana kwa rasilimali fedha zilizohitajika kutokana na ufinyu wa bajeti ya serikali. Azma ya serikali ni kuhakikisha ahadi hiyo inatekelezwa kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi. C. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia maelezo niliyoyatoa katika kipengele A na B hapo juu, nia ya serikali ni kuhakikisha kazi hiyo inafanyika na kukamilika na kwamba hakuna nia ya makusudi ya kukwamisha kazi hiyo.
Nimekuona Mheshimiwa Susan. Mheshimiwa Mwanjale mwenye swali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali kidogo ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la maji ya mji wa Arusha ni swala ambalo lilikuwa la muda mrefu sana. Fikiria Rais ameahidi mwaka 2010 na mpaka leo hii bado majibu ya serikali ni yale yale kwamba wana mpango wa kutaka kutekeleza mradi huo, lakini nilikuwa naomba serikali jikomiti sasa kwamba je, ni kweli na dhamira ya kweli ya kuwapatia maji wananchi wa Arusha ambao kwa kweli wameteseka kwa muda wote. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la maji liko katika miji mingi, hata kule kwangu Mbeya vijijini ukienda pale Mbalizi pia palikuwa na shida hiyo, na bahati nzuri kwamba rais pia alipita na akaahidi, lakini swala la kupatia maji mji ule pia limechukua muda mrefu na bado tunapata maji kutoka mjini, lakini hayatoshezi ule mji. Nilikuwa naomba serikali ijikomiti pia kwamba je, ina mpango gani sasa kuhakikisha kwamba miji hii midogo kwa kweli inapatiwa maji, kwa sababu maji ni uhai. Asante sana.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mwanjale kama ifuatavyo. Kwanza, nikubaliane naye kwamba ni kweli kumekuwa na ahadi hii na jitihada zimefanyika kwa halmashauri ya Arusha. Walishirikiana na taasisi moja inaitwa ICOS, waliwasilisha gharama za kuandaa huo mpango maalum, mkakati mahususi wa kuondoa tatizo la maji. Walikuja na maombi ya shilingi milioni 300, hazikuweza kupatikana, lakini kwa sasa fedha hizi tumezipanga na mwaka huu wa fedha tutatekeleza ile azma ya serikali na ahadi ya Rais kuondokana na tatizo la maji katika halmashauri hiyo ya Arusha. La pili, kuhusu mji wa Mbalizi, na nakubaliana naye, na bahati nzuri nimeenda na mheshimiwa mbunge katika maeneo mbalimbali, na hapo Mbalizi tulifika, lipo tatizo la maji kutoka mamlaka ya maji pale Mbeya mjini kuwapatia Mbalizi, lakini upo mpango maalum ambao unahitaji tu kwamba kutekelezwa tupate fedha. Kwa hiyo sisi ili mradi makadirio hayo yapo, tutafanya kila jitihada basi serikali kutafuta hizo fedha ili tuweze kushughulikia tatizo la maji pale Mbalizi.
Asante Mheshimiwa Lyimo Susan.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipatia nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mrefu sana wabunge wengi wamekuwa wakisimama kuulizia ahadi za rais. Na ukiangalia hata ilani ya CCM kuna ahadi nyingi sana. Sasa mimi nazungumzia ahadi za rais ambazo kwa kweli ni agizo na ndio swali la msingi. Kwa kuwa maagizo hayo na ahadi hizo za rais hazijatekelezwa kwa asilimia kubwa sana, na rais huyu anaenda kumaliza muda wake ndani ya miezi mitatu. Sasa je, serikali inatuambia nini na ni lini sasa hizi ahadi kwa vyote vile hazitatekelezwa, na inawezekana rais aliyopo haji tena, amaliza kipindi chake, hatua gani tumchukulie?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri Mkuu naomba kujibu swali la dadangu Susan Lyimo kuhusu ahadi za Rais. Kwanza nashukuru kwamba anatambua kwamba ahadi za rais ni agizo na kwa vyovyote vile lazima zitekelezwe. Na ndio maana hapa bado tunaendelea kuahidi kwamba, na upo utaratibu na kuna chombo kinaratibu kabisa ahadi zote za rais. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutekeleza, lakini hata huyu rais akiondoka, ieleweke tu rais anayekuja, ile ni taasisi, lazima atakuwa na kumbukumbu hizo na ahadi za rais zitatekelezwa. Lakini kikubwa zaidi ninachoamini kabisa ni kwamba rais huyu atamwachia rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo atatekeleza ilani hiyo.